Mimi nitakaa siku zote. Oh, hakika, hakika zitanifuata mimi nitakaa siku zote.
Muongezee Bwana makofi ya kutosha kabisa. Hayo makofi hayatoshi, muongezee Bwana makofi. Amen. Naomba tukae wana wa Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku yetu ya tatu au ya pili, na agenda yetu leo nasema vita ya kesho yako. Vita ya majira yaliyobeba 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 kesho yako. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12. Ufunuo sura ya 12. Tuanzie hapo. Vita ya majira yaliyobeba, vita ya majira ya kujiliwa kwako yaliyobeba kesho yako. Vita ya majira ya kujiliwa kwako yaliyobeba kesho yako. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa kwanza nitasoma pale na kuendelea. Ufunuo sura ya 12 na kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi, anasema na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni, na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Narudia tena hiyo sentensi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Ninachozungumzia siku ya leo ni kwa habari ya vita ya majira ya kujiliwa kwako yaliyobeba kesho yako. Vita ya majira ya kujiliwa kwako yaliyobeba kesho yako. Na tunachojifunza hapa, tunajifunza kwa habari ya kutumia leo ili uweze kutengeneza aina ya kesho ambayo haitakuwa na machozi, aina ya kesho ambayo haitakuwa na maumivu, aina ya kesho ambayo haitakuwa ni kesho ya aibu. Machozi unayolia leo, maombolezo ulionayo leo, milima na mabonde ulionao leo ni matokeo ya kutokujua kikupasacho kufanya juu ya majira ya kujiliwa kwako jana na juzi na siku zilizopita. Kanisa, Bwana asifiwe. Angalia kitabu cha Luka 19:41 mpaka 44, anasema hivi. Kitabu cha Luka ile sura ya 19 na ule mstari wa 41 mpaka ule mstari wa 44. Anasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua. Hebu sema ungalijua. Hebu sema ungalijua. Alafu sema ungefahamu. Alafu sema ungeelewa ya kupasayo kufanya siku zako za kufanikiwa. Okay, tumesoma vizuri. Anasema hivi akisema, laiti ungalijua au ungefahamu au ungeelewa, hata wewe katika siku hii yapasayo amani. Amani manake mafanikio. Anasema lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Ninachotamani uweze kuona, Yesu alipofika, alipokuwa anaingia Yerusalemu, na ghafla wanafunzi wake wakawa wanasherekea, wanasema hosana, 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 ndiye mbarikiwa. Maandiko anasema alipokaribia kwenye ule mji, aliuona mji akaulilia machozi. Kwa nini Yesu ambaye alikuwa ni Mungu 100% auone mji alafu aulilie machozi? Kwa nini? Ni kwa sababu maandiko yanazungumza wazi kabisa kwenye Yohana sura ya 2 ya kwamba Yesu pamoja na kwamba ni Mungu 100% na alikuwa ni mwanadamu 100%, majira au wakati unaweza ukamzuia asifanye chochote katikati ya maisha yako. Ndio maana kwenye Yohana sura ya 2 anatuambia Yesu alipofika kwenye ile harusi ya Kana, maandiko anasema mama yake akamfuata akamwambia hatuna kinywaji. Angalia alichomwambia, akamwambia mama, saa yangu haijafika. Anamwambia wakati wangu haujafika. Sasa fikiria, Yesu ndiye aliyekuwa na majibu ya kinywaji katika uungu wake, lakini kuna majira yalimzuia, kuna wakati ulimzuia asifanye chochote. Utaanza kuelewa hawa watu kwenye huu mji, anasema hivi ya kwamba akaulilia mji akisema, laiti ungelijua ya kupasayo, ungelijua yapasayo amani, ungeelewa, ungefahamu mambo ambayo unatakiwa kuyafanya wakati Mungu anaamuru nyakati za kufanikiwa kwako ziwe juu ya maisha yako. Anasema ya kwamba ungelijua yapasayo amani. Kanisa, Bwana asifiwe. Na nisikilize vizuri kwenye hii madhabahu, nikwambie hili jambo. Kabla ya mabaya kutokea kwenye maisha yako, ni lazima mema yatangulizwe kwanza katika maisha yako. Mema hayajatangulizwa katika maisha yako, mabaya hayajaruhusiwa kuja kwenye maisha yako. Na mabaya au ujio wa mabaya juu ya maisha yako Inategemeana sana na maamuzi utakayoyafanya juu ya majira ya mema yaliyotangulizwa katika maisha yako. Yesu anawaambia hivi ya kwamba kuna majira yaliyokuwa yamebeba kufanikiwa kwenu yaliletwa kwenu, lakini hamkuelewa hayo majira. Cha pili, hamkujua mnachotakiwa kukifanya juu ya hayo majira ya kufanikiwa kwenu ambayo Mungu ameyatanguliza kwenu. Ndio maana kwambia kabla ya mabaya hutangulizwa mema, na kabla ya aibu hutangulizwa heshima, na kabla ya kushushwa hutangulizwa kuinuliwa. Narudia tena, kabla ya mabaya hutangulizwa mema, kabla ya kushushwa hutangulizwa kuinuliwa, kabla ya aibu hutangulizwa heshima. Kwa hiyo maamuzi unayoyafanya ndiyo yanayoamua siku za usoni aina ya sura ya maisha utakayokuwa nayo mbele ya maisha yako. Angalia hili jambo nikwambie. Tumezungumza kwa habari ya Ufunuo sura ya 12. Tunaona huyu joka ambaye amejua kabisa huyu joka, huyu mwanamke amebeba mimba, ni mjamzito. Na huyu joka akajua kabisa huyu mwanamke yu tayari kuzaa majira yoyote kuanzia sasa. Maandiko yanasema ya kwamba huyu joka wa kitabu cha Ufunuo akaenda akakaa mbele ya huyu mwanamke. Anatafuta nini mbele ya huyu mwanamke? Anawinda kesho ya huyu mwanamke ambayo iko ndani ya kile alichokuwa amekibeba isije kafanikiwa. Kanisa, haleluya. Wazazi tuko hapa, tunawekeza kwa gharama kubwa ndani ya watoto wetu. Kuna vitabu ambavyo baba, mama hukusoma, na hata kama ulivisoma kuna vitabu hukuvielewa, lakini saa hii unapambana kwa gharama yoyote vile vitabu ambavyo wewe hukuvisoma watoto wako wasome, vile vitabu ambavyo wewe hukuvielewa wao wavielewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna unaona kesho yako ndani ya hao watoto wako ambao unawapambania leo. Unapoiona kesho ya maisha yako mzazi ndani ya watoto wako, inakulazimu kujinyima leo na kulia machozi leo na kupambana leo. Kwa nini? Kwa sababu watoto wako ndio waliobeba kesho yako. Huyu mwanamke wa kitabu cha Ufunuo, kesho yake ilikuwa ndani ya mtoto aliyekuwa na mzaa. Na nyoka akajua kabisa ya kwamba kesho ya huyu mwanamke iko ndani ya huyu mtoto ambaye anamzaa. Na shetani akajua kabisa ya kwamba akifanikiwa kumeza mtoto, amefanikiwa kumeza ubora na uzuri na mafanikio ya huyu mama ya kesho. Na ndio maana maandiko nasema huyu joka hakuwa anapambana na mama, anawinda kile ambacho mama amekibeba. Anatafuta kile mama alichokibeba. Ndio maana kwambia shetani akimsumbui anaweza akakuachia ukaishi miaka hata 200 kama unaruhusiwa, au 120 ukaishi, lakini anachotafuta ndani ya hiyo miaka, usiishi miaka maisha ya ushindi, maisha ya amani, maisha ya mafanikio, maisha ya kicheko. Yani we uwe ni mtu wa stress miaka yote. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama unafikiri natania, angalia, kuna miaka ulikuwa unasikia harufu ya samaki kwa jirani, unasikia harufu ya nyama kwa jirani, na ukapambana, ukapambana na Mungu akakusaidia. Tunavyozungumza, inawezekana kwenye friji kumejaa nyama, kumejaa samaki, kumejaa maziwa, lakini daktari amekuambia marufuku kula aina fulani ya nyama, marufuku kula aina fulani, marufuku kula hiki, marufuku kula hiki. Ulikula mboga za majani zamani mpaka ukazichukia. Tunavyozungumza sasa hivi unalazimishwa na madaktari kurudi huko kule ulikotoka.
Kwa nini? Adui alikuwa na winda tangu juzi na miaka iliyopita, alikuwa na winda leo yako. Na leo yako umefanikiwa, lakini hauruhusiwi kula unachotaka, ila unatakiwa ule unachotakiwa kula. Sikiliza tofauti yake. Hauruhusiwi kula unachotaka, ila unaruhusiwa kula unachotakiwa kula. Na ukijitahidi kula unachotaka, daktari anakuambia umevunja masharti. Kwa nini? Kwa sababu wakati unapambana namna hii, shetani naye anapambana aikamateje kesho yako, aiharibu kesho yako, ili iwe ni kesho ya huzuni. Ni kweli una hela, lakini angalia kama unafurahia hela ulizonazo. Ni kweli una nyumba nzuri, angalia kama una maisha, kama moyo wako na furaha katika uzuri wa nyumba ulionayo. Angalia, kuna vitanda zamani ulikuwa unavitafuta, kuna magodoro ulikuwa unayatafuta zamani, ukasema yani ningepata godoro la nchi 8, nchi 10. Lakini angalia sasa hivi umevipata vyote, lakini ndani ya moyo wako hamna furaha. Umejenga nyumba nzuri, lakini ikifika saa kurudi nyumbani unasema nipitie. Wale wengine wanasema nipitie angalau baa, ninywe angalau bia 2 3 4 5, muda uende, alafu ndo nirudi nyumbani nikute wamelala. Kanisa, haleluya. Nini? Hela unayo leo hii, mafanikio nayo, lakini adui amekondolea furaha katika mafanikio ambayo uko nayo leo. Okay, kama adui anawinda na kutafuta kesho yako, kwa nini amefanikiwa kuipata leo yako? Imekuwa ya maswali, imekuwa ya huzuni, imekuwa leo ambayo haikupi kile ambacho ulichokitarajia. Kuna viwango vya hela ulikuwa unasema, yani nikifikia kiwango fulani cha hela, yani hey. Na Mungu amekusaidia umefika. Kuna watu wamefika. Nikawa na semina ushirika mmoja nisiutaje, alafu nikamaliza nikarudi ofisini kwa mchungaji. Mama mmoja akaingia kwenye gari yake ile anawasha gari ikakataa. Roho Mtakatifu akamwambia teremka, kamweleze mwalimu 1 2 3. Akaja ofisini kwa mchungaji akaniambia, mwalimu, nimeingia kwenye gari, kila nikiwasha gari naambiwa hapana, rudi. Anaongea na mimi, macho yanachuruzika maji, machozi kama bomba. Ananiambia nina siku ya 5 leo kwenye mfungo wa maombi. Aliniambia sentensi moja ngumu sitaka nisahau. Akaniambia, mwalimu, mimi ni miongoni mwa wanawake wachache wasiojua shida ya hela hapa Tanzania. Angalia sentence. Mimi ni miongoni mwa wanawake wachache ambao hawajui shida ya hela. Yaani yeye hajui shida ya hela. Hajui kabisa. Lakini anaongea hivyo, analia machozi. Cha kushangaza alichokuja kunieleza baadaye, nikasema Mungu, pamoja na hela zote hizo, lakini bado adui tu yuko hapo nyuma yake. Pamoja na kwamba anafanya shopping yake South Africa, viatu sijui nini huko, lakini hana amani. Leo yake hana amani. Kwa nini? Kwa sababu leo yake ilitafutwa tangu juzi na adui, na adui akafanikiwa kuipata leo yake, na leo yake haijawa kama vile ambavyo alikuwa anatarajia. Kwa hiyo Yesu anaingia Yerusalemu, anasema ya kwamba laiti ungelijua ya kupasayo kufanya katika siku yako ya kujiliwa, anasema lakini yamefichwa machoni pako. Kwa tafsiri nyingine anamwambia kwamba majira haya hayaniruhusu, mbingu hawaniruhusu kufanya chochote juu yako e mji. Maanake sina cha kufanya juu yako kwa sababu sina maelekezo kutoka kwa Mungu. Ni kama Yesu ameingia kwenye harusi ya Kana, mama anataka Yesu atoe majibu ya divai. Yesu anamwambia nimesikiliza mbinguni, hawajanipa maelekezo ya kufanya chochote juu ya hapa. Na yeye akawa miongoni mwa wahanga wasiokuwa na vinywaji. Akawa miongoni mwa wahanga. Ndio maana ndani yako Roho Mtakatifu yupo, ndani yako na Yesu. Lakini usipojua majira ya kujiliwa kwako, Yesu atatulia hapo. Unakuwa ni muhanga wa kukosa hela na unakuwa ni muhanga wa kukosa amani, na Yesu yuko hapo ametulia.
Alafu anakuambia laiti mama fulani, laiti baba fulani, ungejua majira ya kuwa na winda. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Tuangalie hili jambo. Mwanzo sura ya pili na mstari wa 7 na wa 8. Wa 7 na wa 8. Vita ya majira ya kujiliwa kwako yaliyobeba kesho yako ndio kipengele ambacho tuko nacho leo. Na kesho tuna maombi mwanzo mwisho. Kesho hatuna somo, tuna maombi mwanzo mwisho juu ya kile ambacho utakisikia leo. Anasema hivi, vita ya majira ya kujiliwa kwako yaliyobeba kesho yako. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kumbuka sentensi yangu, kabla ya mabaya utangulizwa mema. Kabla ya kushushwa utangulizwa kuinuliwa. Kabla ya kukataliwa utangulizwa kukubalika au kibali. Kwa hiyo kwa Adamu ndivyo jinsi ilivyo, ya kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu, akamuumba, alafu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, alafu akamweka huyo mwanadamu ndani ya bustani ambayo ina kila kitu ndani yake. Ina kila kitu ndani yake. Angalia mstari wa 15 mpaka 17 kwenye hiyo sura ya pili. Mwanzo 2 15 na 17 mpaka 17. Anasema hivi, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni. Hebu sema akamweka. Okay, akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu, haya ni majira ya kujiliwa kwake na mema. Haya ni majira ya Adamu ya kujiliwa kwake na mema. Utaona vizuri hili jambo. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu, mstari wa 16, akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Wakaishia hapo katika majira ya Adamu ya kujiliwa kwake na mema kutoka kwa Bwana. Angalia sura ya tatu. Angalia sura ya tatu na ule mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 24. Sura ya tatu na mstari wa 22. Anasema hivi, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Angalia uzito wa mstari wa 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Shetani alichokuwa anatafuta kwa huyu mzee baba, tunasema kwa lugha ya leo, Adam, alikuwa anawinda kesho yake. Anawinda kesho yake. Na Adamu hakujua uzito wa kesho yake, ya kwamba kesho yake imebeba watoto, kesho yake imebeba ulimwengu, kesho yake imebeba familia, kesho yake imebeba mke. Shetani anawinda kesho ya Adamu, na Adamu hakujua kwamba kesho yake inawindwa. Shetani anatumia leo ili akamate kesho yako. Na shetani, angalia, akafanikiwa kumkengeusha Adamu juu ya maelekezo aliyoletewa katika majira ya kujiliwa kwake. Kumbuka jambo hili, kabla ya mabaya utangulia mema, kabla ya huzuni utangulizwa furaha. Furaha ijaja, huzuni haiwezi kuja. Mema hayajakujilia, mabaya hayawezi kuja. Kwa hiyo mahali popote ambako unaona mabaya yametamalaki katika maisha yako, jua jambo hili, kuna siku ya mema iliruhusiwa katika maisha yako. Kama jinsi ambavyo siku ya mema kwa Adamu iliruhusiwa ikaja, akawekwa kwenye bustani ya Edeni ambayo ndani yake ina kila kitu, ina matunda yote, imegharamiwa na Mungu mwenyewe, ina kila kitu. Adamu akaletwa akawekwa hapo. Angalia, yeye shetani alikuwa na winda kesho ya Adamu, lakini Adamu hakujua kwamba kesho yake inawindwa. Shetani alikuwa na winda kesho ya watoto wa Adamu, wakati Adamu hakujua kwamba kesho ya watoto wake inawindwa, na usalama wa kesho ya watoto wake iko mikononi mwake. Yeye hakujua. Kama vile ambavyo kwenye Luka Yesu anasema hivi, adui zako watakuja, watakutengenezea boma, watakuangusha chini wewe na watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mzazi ambaye hakujua kwamba kesho ya mtoto ipo kwenye mikono yake, na alitakiwa ailinde kesho ya mtoto wake juu ya maelekezo ambayo ameletewa leo katika majira ya kujiliwa kwake. Adamu hakujua hicho kitu. Angalia kilichotokea kwa Adamu katika majira ya kujiliwa kwake. Shetani alipofanikiwa, angalia kilichotokea. Mstari wa 22 mpaka 24 unaona Adamu akifukuzwa kwenye chanzo, kwenye source ya kufanikiwa kwake, kwenye bustani ya Edeni. Fuatilia hiyo habari. Adamu alikuja kuishi miaka 930 bila kufa, lakini akaishi nje ya bustani ya Edeni. Kwa utaelewa napokuambia shetani hana shida na umri wa miaka yako, ila ana shida na ubora na uzuri na mafanikio ya kesho yako. Shetani alipopata kesho ya Adamu, alimwacha akaishi miaka 930, akijua ya kwamba hata kama ataishi miaka 930, lakini hataishi kwenye kile kiwango cha baraka ambacho Mungu alimkusudia. Hataishi kwenye vile viwango ambavyo Mungu alimkusudia tangu mwanzo. Shetani anapowinda kesho yako, uwe na uhakika anaangalia mbele ya maisha yako, anapambana na vibebeo ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili ya kubeba furaha yako ya kesho, kubeba amani yako ya kesho. Na ndio maana vita ya watoto wako ni kubwa kuliko vita yako mzazi. Vita ya watoto wako ni kubwa kuliko vita ya kwako binafsi. Kwa nini? Kwa sababu anawinda furaha yako ya siku ya kesho, anawinda amani yako ya siku ya kesho, anawinda mafanikio yako ya kesho. Kumbuka jambo hili, usitoke kwenye pointi. Anawinda kesho yako. Adamu hakujua kwamba kinachowindwa hapa ni kesho yake. Yeye hakujua kabisa kwamba kinachowindwa ni kesho yake. Na shetani akafanikiwa kuipata kesho. Adamu akafukuzwa. Alipofukuzwa aliishi miaka 930, lakini nje ya bustani ya Edeni. Ona miaka mingapi? Na miaka 30, na miaka 50, una miaka 60. Haimsumbui shetani kama unaishi miaka 60 alafu uko nje ya bustani ya Edeni. Una miaka 70 lakini uko nje ya bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni maana yake ni mahali ambako Mungu alipokukusudia kuyabariki maisha yako. Bustani ya Edeni ya leo Tungesema ni kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo Mungu alivitengeneza kwa ajili yako. Tungeweza tukasema ni vyanzo biashara, tunaweza tukasema ni vyanzo miradi mbalimbali ambayo Mungu amekupa neema ya wewe kuwa nayo katika maisha yako. Angalia, shetani hapambani na wewe sana, anapambana na vile vyanzo ambavyo vitaleta amani katika maisha yako. Kama ni kazi, anapambana kukuondolea kibali kazini kwako. Anapambana kukuondolea kibali kwenye kazi yako, kwenye biashara. Anapambana kukuondolea uaminifu wako machoni pa watu. Kwa nini? Kwa sababu anajua ya kwamba vyanzo vya kufanikiwa kwako ni watu, na ili usifanikiwe anakunyima kibali machoni pa watu. Na ukikosa kibali machoni pa watu, uwe na uhakika hauwezi ukafanikiwa, maana Mungu ana tabia ya kuwabariki watu wake kupitia watu. Kwa ukifarakanishwa na wanadamu, ukifarakanishwa na watu, umefarakanishwa na miundombinu ya baraka za Mungu hapa duniani. Adamu alifukuzwa. Na angalia kile kitabu cha Kutoka 32. Utakuta ni habari kabla Mungu hajawaambia wana wa Israeli wamtolee sadaka, alihakikisha kwanza wamefadhiliwa walipokuwa wanatoka Misri. Kabla ya mabaya hutangulia mema kwanza, au hutangulizwa mema kwanza. Mungu aliwapa wale baba zetu kule Misri, aliwapa kufadhiliwa kwa vitu vya fedha, wakapewa fedha, wakapewa dhahabu, wakapewa shaba, wakafadhiliwa kwa vitu mbalimbali. Okay, tungesema ya kwamba walifadhiliwa kwa fadhili za Bwana wakafanikishwa. Lakini angalia, walipotoka Misri sasa, walipofika jangwani, ndio Mungu anasema asionekane mtu kwangu mikono mitupu. Ngoja nikwambie, Mungu anatubariki kwanza, ndio anaagiza sadaka zitolewe. Kanisa, haleluya. Hajatubariki kwanza, hajatuagiza kwanza kutoa sadaka. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kutubariki kwanza, alafu maelekezo ya sadaka yanakuja. Ndio maana alitanguliza kuwafadhili kwanza, wakapewa fedha, wakapewa dhahabu, wakapewa vitu vya aina mbalimbali, alafu wakaenda mwendo wa siku 3 jangwani wakafanya ibada. Angalia kilichotokea. Kabla ya mabaya, mema yanatangulia kwanza. Walipofika jangwani, kilichotokea, wakatumia mema waliofadhiliwa na Mungu kwenda kutengeneza miungu ya ndama chini ya Haruni. Chini ya Haruni wakatumia vile vile Mungu alivyowafadhili, wakaenda wakatengeneza ndama, wakaanza kuabudu. Ndio maana kwenye hii dunia, nisikilize, hakunaga hela ya shetani kwenye hii dunia. Naongea na watu wananielewa hapa. Nisikilize vizuri. Kuna watu wanasema sijui kuna hela za Freemason, sijui kuna hela za uchawi, sijui. Nisikilize, kwenye hii madhabahu hakunaga hela ya shetani kwenye hii dunia, wala haipo. Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakao ndani yake. Shetani ndani ya wana wa Israeli alipotaka watengeneze sanamu za miungu, shetani hakuwaletea wana wa Israeli dhahabu zake. Shetani hakuwaletea wana wa Israeli shaba zake. Shetani hakuwaletea wana wa Israeli fedha zake. Ila alikuja akachungulia kwenye malango ya maisha ya Waisraeli, kwenye mikono yao wana nini? Shetani akaona wana dhahabu, shetani akaona wana shaba, shetani akaona wana chuma. Alafu shetani akawarubuni watumie yale waliofadhiliwa na Mungu katika maisha yao, wamwabudu yeye. Kwa hiyo ukiniambia kwamba kwenye hii dunia Kuna hela ya shetani. Kwa namna yanavyokufundisha kwenye Biblia, nitakwambia mna hicho kitu. Ni shetani anajaribu kuwadanganya watu kwa sababu yeye ni baba wa uongo. Kama ni baba wa uongo, anakudanganya kwamba kuna hela za mashetani. Hamna hela ya mashetani. Na ndio maana kanisani tunapokea hela za kila namna. Hata akija mganga wa kienyeji akiabudu Jumapili, akitoa sadaka hapa, inapokelewa, inafanya kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Pigie Bwana makofi, haleluya. Hata akija yule wa hivi akileta hela sadaka kanisani, inafanya kazi ya Mungu, ninapokelewa. Kwa nini? Kwa sababu vitapokuja kwenye madhabahu ya Mungu vinarudi kwake aliyevifanya viwepo. Kwa hiyo kwenye madhabahu ya Mungu au mbele za Mungu aliye hai hakuna hela najisi wala hakuna hela chafu. Na shetani akitaka uwe maskini atakuaminisha kwamba kwenye hii dunia kuna hela za mashetani, kuna hela za mapepo, kuna hela za Freemason. Ukishaona namna hiyo, ni lugha tu ambayo adui anataka kuaminishe nayo. Unamwona yule mwenye malori 200, mwenye malori 300 wa upande wa hivi, unaweza ukafikiri haraka haraka kwamba yale malori 200 yaliyoandikwa kwa lugha ya kusomeka kutoka kulia kwenda kushoto, ukasema yale malori ni ya shetani. Ngoja nikuambie, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu aliye hai. Kanisa, haleluya, ni mali ya Mungu aliye hai. Ungesoma historia ya Kanani, Kanani ilikuwa ni ardhi iliyokaliwa na Wafilisti na Wakanani. Shetani aliwatumia wana wa Israeli watumie vile vile vya Mungu ambavyo Mungu amewapa kufanya kazi zake. Nilikuwa na mkutano wa Injili Mabibo External kwa wiki nzima, tukamaliza ule mkutano. Akaja baba mmoja na mke wake, akatuambia, mtumishi, tunaomba Mungu ametusaidia, tumejenga nyumba yetu hii barabara ya Maji Chumvi, tunaomba ukatusaidie kutuzindulia na kutufanyia maombi. Alafu tukaenda tukamaliza mkutano pale, tukaenda tukafanya maombi kwenye ile nyumba, na walikuwa wamepanga vyumba viwili pale Mwenge. Walikuwa na maisha ya hali ya chini kabisa, hali ya chini kabisa. Mke wake ni muombaji yule babacha kabisa. Wakaomba, wanatoa na sadaka, wanaomba, wanatoa na sadaka, wanaomba, wanatoa na sadaka. Mwisho wa siku yule baba amefanikiwa, wakanunua Prado. Waliponunua Prado, yule baba akaenda kwa mke wake. Saa hiyo hela ipo, Mungu amewabariki kwa sababu ya dua na maombi ambayo tuliwaombea kwa muda mrefu. Yule baba akaenda kwa mke wake akamwambia, mke wangu, kwa kweli nimeona ili jambo nisikufiche, lakini nimekuja kuomba ruhusa kwako. Naomba tu kibali nioe mke wa pili. Fikiria mwanaume mpaka anakuja kukuambia, kama ni mama utaelewa. Yaani mpaka anakuja kukuambia sentensi ya namna hiyo, ushaelewa. Ni mwanaume gani ambaye hana hela atawaza kuwa na mke wa pili? Wanaume tuko hapa. Mimi nakwambia fuatilia. Ukiwa huna hela hata uwazi, una hayo mawazo yanatoka wapi hata kama una Mungu? Nani anataka kuongeza majukumu? Yule baba saa hiyo Mungu ameshambariki, hela ipo. Anamwambia mke wake, mke wangu nipe ruhusa niongeze mama mwingine. Mke wake anatupigia simu, anapiga ukunga, oh, baraka zimetuvuruga, oh, na kile na kile. Nikamwambia mama, usiinue neno lako hata moja kulaani baraka, kwa sababu tumetumia nguvu kubwa sana kumshawishi Mungu kwa dua na kwa maombi na kwa neno lake mpaka amewabariki. Aingia kwenye maombi ya kumwombea mabadiliko, kwa sababu mwambie sitaki, atakuwa naye, nataka, atakuwa naye. Kwa muombe Mungu. Hawa wana wa Israeli wamefadhiliwa, Wamepewa dhahabu, wamepewa fedha, wamepewa shaba. Shetani akaingia ndani yao, akawarubuni. Shetani akatumia vile vile vya Mungu katika mikono yao. Wakatengeneza ndama. Wakatengeneza ndama. Nini shetani alikuwa na winda? Alikuwa na winda kesho ya wale mababa. Fuatilia hii habari kwenye Hesabu sura ya 14 mstari wa 30 mpaka 32. Fuatilia hiyo habari. Ni jambo la ajabu sana. Kitabu cha Hesabu hii sura ya 14 kuanzia mstari wa 30. Anasema hivi, 30. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndiyo nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. 32. Lakini katika habari zenu mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Nachotamani uweze kuona, shetani alikuwa na winda kesho ya hawa mababa, ili uweze kuona vita iliyoko juu ya kesho yako, uweze kuona vita iliyoko juu ya kesho yako. Yule mwanamke wa kitabu cha Ufunuo sura ya 12, yule joka, kitu cha ajabu sana, yule joka hakuwa na shida na yule mama, hakuwa na shida naye, ila alikuwa na shida na kile ambacho yule mama amebeba. Akajua huyu mama alichokibeba ndicho furaha yake ya kesho, alichokibeba ndicho kicheko chake cha kesho, alichokibeba ndiyo matumaini yake ya kesho. Kwa hiyo nikifanikiwa kumeza hichi ambacho amekibeba, ambacho ndicho kimebeba furaha yake ya kesho, maana yake kesho huyu mama atakuwepo, lakini hatakuwa na furaha. Kesho huyu mama atakuwepo, lakini atakuwa na kesho ambayo imejaa maumivu, imejaa simanzi, imejaa vilio. Hawa mababa hawa hawakujua kwamba kutengeneza kwao ndama ni kesho yao inawindwa. Wasiwe wao, Mungu atusaidie, wasiione kesho ndani ya Kanani. Na kweli hawakuiona kesho yao ndani ya Kanani, hawakuiona. Kwa nini hawakuiona? Kwa sababu shetani alikuwa na winda, anapambana na kesho yao. Anatumia leo kupambana na kesho ya Kanani yako. Shetani akishajua kuna Kanani yako ya kesho Mungu amekutengenezea, atapambana na wewe leo ili usifikirie kesho ndani ya Kanani yako. Hawa mababa wameanza safari kutoka Misri. Hatima yao ilikuwa ni Kanani. Lakini angalia shetani alivyokuwa na winda kesho yao. Wakafia kile kizazi chote, wakafia hapo njiani. Wale watu wazima wote, hakuna hata mmoja aliyetoboa isipokuwa wawili tu. Hebu fikiria mama, fikiria baba. Kesho yangu, kesho yako, kesho ya watoto wako inawindwa kiasi gani? Nini shetani anachotafuta kwenye maisha yako? Hivi baba yetu Adamu angejua ya kwamba kesho ya watoto wake ambao ndo kina sisi tulioko leo inawindwa, na alitakiwa awe mwangalifu sana ili kutunza kesho leo ya watoto wake ambao ndo kina sisi tulioko hapa. Angejua umuhimu wa kupambana na adui, kupambania kesho ya watoto wake ambao ndo kina sisi hapa. Mimi nakwambia angepambana. Lakini hakujua kwamba kinachotafutwa ni kesho, na kesho ya wazazi ikishashikwa na adui, kadhalika kesho ya watoto wao itashikwa na adui. Hivi wapendwa, unafikiri kuna furaha gani? Baba una hela za kueleweka, mama Mungu amekubariki, mmejenga nyumba nzuri, Lakini Mungu amewapa neema. Najua kuna watu wana neema mbalimbali. Uwazi chakula. Lakini hebu angalia, ukiangalia tabia tu za watoto namna hii, unaanza kulia na kuomboleza wakati hela unayo, vyakula unavyo, lakini unalia. Ni mzazi gani hata kama ana mabilioni ya hela atachekelea akiona maisha mtoto wake yanaharibika? Ni mzazi gani? Ni mzazi gani? Na atakuwa na akili gani? Amefanikiwa aone tabia za mtoto wake zimejaa kona kibao. Ni mzazi gani? Na adui ndicho anachokifanya. Atawaachia watoto wako wapate degree, wapate masters, wapate elimu nzuri ya darasani, lakini anawinda kesho yao inayotokana na Mungu. Kwa sababu ubora na uzuri wa kesho ya mtu haitokani na kiwango cha elimu ya darasani aliyonayo. Inatokana na Mungu aliyemuumba, aliyekuumba. Yeye ndo anajua. Yesu anaingia kwenye mji, alikuta kwenye mji kuna vyakula, alikuta kwenye mji kuna maji, alikuta kuna magari. Lakini alipofika ndani ya mji anaulilia mji. Kwa nini? Kwa sababu haioni kesho ya mji, kesho ya Mungu ndani ya mji. Kama Mungu haoni kesho yake ndani ya maisha yako, unafikiri anaweza akafurahia? Yesu anaangalia watu walioko ndani ya ule mji, anauangalia namna hii. Yesu akiangalia ndani ya mji, haoni kesho ya Mungu ndani ya huo mji, lazima analia machozi. Yesu akiangalia maisha yako namna hii, haoni kesho yake ndani ya maisha yako, anaanza kulia leo kabla hujafika kesho. Yesu akiangalia kesho ya mume wako, haoni kesho yake. Yani Mungu haoni kesho yake ndani ya mume wako, haoni kesho yake ndani ya watoto wako, haoni kesho yake ndani ya asipoona kesho yake, kwa nini asilie machozi? Kama Yesu alilia machozi, who are you? We nani? Usilie machozi. Ndio maana waambiaga watu hivi, mimi sifundishi kwa ajili ya kushughulika na leo. Mimi siendi kwenye maombi kwa ajili ya kuangalia leo. Nikiangalia kesho yangu, nikaangalia kesho ya watoto. Nazungumza vitu vikubwa hapa kanisa, haleluya. Sizungumzi habari ya vitumbua kesho asubuhi. Kama huna vitumbua vya chai na mkate kesho asubuhi, kabebe beseni la mboga mboga, tembea mtaani kauze, rudi na mkate katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Tuko mahali hapa tunapambana na kesho ya mambo makubwa. Kesho ambayo ni hatima, kesho ya familia, kesho ya watoto, kesho ya mume, kesho ya mke, kesho ya vizazi. Ndio tunazungumzia hapa, kesho ya vizazi. Hatuzungumzi habari ya kitu kikubwa hapa. Hatuje kupiga bla bla hapa. Tunaangalia kesho ya Mungu imepambazuka ndani ya watoto wetu. Tunaangalia kesho ya Mungu imepambazuka kwenye uchumi wetu. Kesho ya Mungu imepambazuka kwa wenzi wetu. Kesho ya Mungu imepambazuka, inaonekana, inang'ara kwenye malango ya maisha yetu. Kama hatujaiona ilo pambazuko la kesho ya Mungu anayoitaka ionekane katika maisha yetu, mimi nachekea wapi? Hata kama nakula nyama, nakula samaki, nakula kila kitu, hiyo furaha inatoka wapi? Kama hujui ninachozungumza, kasome habari ya tajiri na Lazaro. Lazaro akafa, akachukuliwa kwenye kifua cha Ibrahim. Tajiri naye akafa, akaenda kuzimu. Alafu akiwa kule kuzimu, akamwona Lazaro yuko kwenye kifua cha Ibrahim kule. Alafu akapiga pana.
Baba Ibrahimu we, hebu naomba tu mtume Lazaro anidondoshe maji kidogo au burudishe ulimi wangu, maana ninateseka. Ibrahimu akamwambia, ase, katikati yetu kuna bonde kubwa sana, wa huku hawezi kuja huko na wa huku hawezi kuja huku. Akamwambia, asante ombi la kwanza, hata kama halina majibu, lakini naomba nisaidie ombi la pili. Naomba angalau mtume mtu aende kule duniani. Yaani aliyekufa anajua mpaka na idadi ya watu aliwacha duniani, anajua. Anajua nina ndugu watano kule duniani. Kama wakiendelea na mfumo wa maisha yale tuliokuwa tunayafanya mimi na wao nikiwa duniani, wakija huku kwa mateso haya, yani ni bora wasije. Akamwambia Baba Ibrahim, kama imeshindikana mimi kudondoshewa maji kidogo ili niuburudishe ulimi wangu, naomba tu kwamba atumwe mtu aende kule nyumbani kwetu kwenye familia, akawaambie wale ndugu zangu wabadilishe mifumo ya maisha yao, warekebishe namna zao za kuishi, warekebishe namna ya matendo yao wanaoyafanya kule duniani. Naomba waambiwe ya kwamba nateseka mateso makubwa, yani huku kabisa huku, yani wasije watengeneze mambo yao kabla saa yao ya kufa haijafika. Sikia ile ombi ambalo aliambiwa. Akaambiwa mtu wa huku hata akitoka akienda kule kule, wanakina Israeli wapo kule, wanawaambia kule. Wasipowasikia hao kina Mmari wanachowaambia, hata atoke mtu huku hawezi kuja. Na ufunuo Yesu anausema. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alitoka kwa baba yake kule mbinguni, anapajua vizuri. Kama hawa jamaa hawamsikii hata Yesu aliyetoka kwa baba akaja duniani akavaa mwili, hata akitoka mwanadamu kama mwanadamu hata wasikia. Shetani hapambani tu na kesho ya biashara zako, kesho ya uchumi wako, anapambana na kesho pia ya maisha yako ya baadaye, mara baada ya ulimwengu huu. Anapambana na hiyo kesho yako. Mabibi na mabwana, nisikilize, ili jambo litakusaidia kwa habari ya namna shetani anavyopambana na kesho yako. Dhambi sio mzigo kama watu wanavyosema dhambi ni mzigo. Mwambie mwenzako dhambi sio mzigo. Ndio maana unafundishwa na mwalimu hapa. Dhambi sio mzigo. Dhambi ingekuwa mzigo hakuna mtu angefanya, hakuna mtu angebeba. Kwa hiyo dhambi sio mzigo, ila matokeo ya dhambi ndio mzigo. Matokeo. Na matokeo ya dhambi, Adamu alifanya dhambi mwaka wa kwanza tunasema. Matokeo ya dhambi, aliishi miaka 930 akiwa kwenye mifumo ya matokeo ya dhambi. Miaka 900. Kwa dhambi ingekuwa ni mzigo, nani ambaye anapenda kubeba mizigo? Lakini Esau unafanya dhambi, dhambi ni tamu, dhambi ni nzuri, inavutia. Matokeo yake sasa, matokeo yake sasa ndo changamoto iko hapo. Kanisa, Bwana asifiwe. Tuko salama mpaka hapo? Shetani anawinda kesho yako. Kesho yako anaiwinda. Kesho ya watoto wako anaiwinda. Hebu pata picha, babu wa babu yako aliyekufa nje ya Kristo Yesu. Tunapozungumza hatupepesi macho. Yaani kama akufa katika Bwana, heri wafu wafao katika Bwana. Kama akufa katika Bwana, yani automatically yuko kuzimu. Yupo kuzimu tunavyozungumza. Kwa hiyo anakipata cha mtema kuni kile kile tajiri anachokipata ndicho anachokipata. Alafu anaona mjukuu wake wewe Umekaa chini ya uvuli wa hii neema ya Mungu. Unafundishwa kwa habari ya namna ambavyo shetani anapambana na kesho yako. Alafu bado unachezea kesho yako, au pambani kesho yako. Kama kesho yako itaharibiwa na bia ya Serengeti, kuna faida gani? Si bora tuache bia ya Serengeti kwa ajili ya usalama wa kesho yetu. Bia ya Serengeti ya 1500, 2000 iwe sababu ya kuharibu kesho yangu ambayo ni kubwa na kesho ya watoto wangu. Labda kama una akili timamu au kama haujali kesho yako. Lakini kama unajali kesho yako, umelala na njaa mara ngapi ili kupambania? Watu wazima mlioko hapa, mmepita kwenye milima, mmepita kwenye mabonde. Ninajua nyewe watu wazima mko hapa. Ukipewa nafasi ya kushuhudia utashuhudia ulivyopita kwenye milima, kwenye mabonde, kukataliwa, kulala njaa, sijui na kile, sijui na kile. Nakumbuka miaka hiyo ninajenga na kiwanja. Nilikuwa nikipata 10,000 si chenji, niko tayari kushinda njaa na kulala njaa, lakini nisichenji 10,000. Nisichenji 10,000, nitalala njaa. Kipindi hicho stendi ya Mbezi haijaja Ubungo, ipo Kisutu. 98 mpaka 2000 97. Unakula kashata na kahawa, unajinyima. Kwa nini? Unatafuta kesho. Sema natafuta kesho, natafuta kesho. Kwa nilikuwa najinyima na kunywa kahawa na kunywa na kashata, hakuna kula. Nawinda kesho, naboresha kesho. Kama niliweza kufight namna hiyo, hata kwa kujinyima nisile, ili nitafute ubora wa kesho yangu. Kama bia ya Serengeti itaniharibia kesho yangu, kwa nini nisiache Serengeti ya 2000 nikaenda kunywa Malta ya 3000? Kwani kuna shida gani? Siachi kunywa bia kwa sababu sina hela. Naacha kunywa bia kwa sababu natafuta kuboresha kesho yangu. Kwa hiyo ukiniambia nimeacha kunywa bia kwa sababu sina hela, nina uwezo wa kununulia hata kreti 5. Lakini siachi kunywa kwa sababu nimefulia. Sijafulia. Kuna kitu nawinda. Kuna kitu natengeneza. Kanisa, haleluya. Bwana asifiwe. Kama unaona nikifanya hiki kitaharibu kesho yangu, kwani usikiache? Na tuna watu ambao kesho zao zimeharibiwa, na kesho tuna maombi mwanzo mwisho ya urejesho wa majira na nyakati zetu za kufanikiwa. Kesho ni mfumo, ni mwendo wa maombi. Kesho hatuna somo. Tutaomba hapa kuanzia mwanzo. Tukisema amen, hata kama ni lisali moja, lisali moja na nusu, tutaomba hapa. Na kisikusumbue hata kama haujawahi kuomba muda mrefu, wewe njoo. Udhurisha moyo wako kwa Bwana. Mwambie Mungu, mimi sijui hata kuomba dakika moja au sekunde 5, lakini njoo tukaa kwenye kiti. Ile atmosfia ya uwepo wa Mungu kwenye maombi, kuna kitu itafanya. Kanisa, haleluya. Kuna kitu itafanya kwenye maisha yako. Mungu ataangalia moyo wako, hataangalia wingi wa maombi yako. Na ndio maana Mungu huwa hajibu kwa wingi wa maombi wala kwa uchache wa maombi. Mungu anaweza akatumia hata sentensi moja ya maombi ikabadilisha historia ya maisha yako. Kama vile Mungu alivyosikia maombi ya kuhani Eli, alimwambia Ana, nenda na Bwana akupe haja ya moyo wake. Ukiangalia yale maneno ya kuhani hayajai hata mstari, lakini yalivingirisha roho ya utasa kwenye maisha ya Ana, na akapata amani, akapata furaha. Na mimi nakwambia kwenye maombi ya kesho, haijalishi walichokula kwenye maisha yako, kesho ni mwendo wa urejesho katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya.
Kesho ni mwendo wa urejesho. Majira ya kufanikiwa kwako, hata kama yalikuacha, kesho yatarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kuna baraka ulitakiwa uipate asubuhi, na saa hii kwako ni saa 10. Hiyo baraka ya asubuhi itakujilia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Acha nikwambie, kwenye hii madhabahu kuna viwango vya hela. Nilimwambia Mungu nisaidie nipate viwango fulani vya hela kabla hata sijafika miaka 70, kabla sijafika miaka 80. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna viwango vya hela. Huwa namwambia Mungu maombi magumu. Hivi Mungu, kweli nitakuwa na faida gani ukinipa mabilioni na mabilioni na mabilioni saa hiyo na miaka 80? Sema Yaani saa hiyo ndo daktari amekuandikia lala masaa 6. Jamani, usisafiri kwenda mbali. Usile kababu. Mimi nakwambia wapendwa, kuna kababu haujala. Kuna sambusa haujala. Achilia mbali sambusa za mia mia hizi. Sambusa michosho. Kuna kababu haujala. Kanisa, haleluya. Kuna sausage ya ujala. Kuna mahali haujaenda kunywea kahawa. Achilia mbali kunywa kahawa ya mia mia na osheko na vikombe na mikono na osheko, na unasema lete kahawa bana, lete. Kuna kahawa hujaenda kunywa. Kuna mahali haujakaa. Usione watu wanaenda pale Sheraton ya zamani, Kempinski, Kilimanjaro, anaenda pale anakaa na kunywa kahawa, anaacha hapo 30,000 kwa kunywa kahawa au 50,000. Ukasema yani hawa wanafuja hela. Wewe unasema unafuja hela kwa sababu hauna. Kuna watu mahali hapo unaomba kufa kwa sababu tu ya aina ya maisha ulionayo. Aina ya maisha ulionayo. Kijana mmoja nikamaliza ibada Kijitonyama, Morning Glory. Akaja akaniambia, mwalimu, nimekusikiliza kutoka Mbagala, nikasema nije hapa nikuage, maana naenda kufa, naenda kujiua. Nikamwangalia bwana mdogo mwenyewe ndo amemaliza chuo, naenda kujiua. Hey, unaenda kujiua eh? Nikamwambia mna shida. Sasa hebu niambie kilichokufanya mpaka ufikie maamuzi hayo nini? Akanieleza jinsi ambavyo maisha amempiga. Sema kwa nasibu. Sema kwa nasibu. Kuna mama mmoja naye alikuwa foleni hapo nje, alikuwa amemsikia akitangaza, nimekuja kumwaga mwalimu alafu nikajiue. Yule mama akatangulia mbele yangu, mbele yake haraka haraka, akaniambia, mwalimu, naomba nisaidie kuongea naye alafu nitagharamia msaada wa kiwango chochote cha kibinadamu kinachotakiwa, lakini asiende kujiua. Nikamwambia bwana mdogo, hebu niambie hivi, sawa unaenda kujiua, umekuja kuniaga. Hivi akitokea Mungu akitokea akimuinua mtu, akikupa msaada wa kazi na hela nzuri, hivi utaenda kujiua? Akaniambia, nani ajiue? Nani ajiue? Nani ajiue? Nani ajiue? Hey. Nilishindwa kuomba. Nikaingia mfukoni nikabeba hela niliyokuwa nayo ya kumtosha nauli na kula mchana na jioni na nauli asubuhi yake. Nikamwambia, baba, chukua hela hii hapa, nenda nyumbani kale mchana na jioni, kesho asubuhi tia timu hapa. Asubuhi akaja asubuhi kesho yake baada ya Morning Glory kumaliza tu Kijitonyama akaja akakaa kule. Yule mama tumeshaongea namna atakavyomsaidia. Kijana alipokuja pale nikamkutanisha na yule mama. Yule mama akaniambia, mwalimu, wewe utasimama kama baba katikati yangu na yeye kwenye huu msaada na umsaidia mpaka uhakikishe ametoboa. Ngoja nikwambie, tunavyozungumza sasa hivi yule kijana anaenda kwenye viwanja vya ndege mbalimbali, kazi yake anakagua ndege ikitua, anaikagua kabla haijaruka, haijaruka anaikagua, ndo anaruhusu ndege iruke. Aliyekuwa anataka kujiua kwa sababu ya maisha. Kanisa, haleluya. Mimi nakwambia usijiue wewe. Kuna kababu wa ujala, kuna sambusa ujala.
Inawezekana ni maruerue tu unayaona kwenye hicho chumba. Umepanga chumba kimoja, chumba hicho hicho ndo kina jiko la mkaa, kina jiko la gesi, kina tenga la nguo chafu, kina madumu ya maji, kina, wapendwa, chumba ni hicho hicho kama kistoo. Vidirisha vyenyewe ni vidogo namna hii, hewa hata haingii. Ukilala usiku unaota kama vile unakabwa. Sio nakabwa, hewa haingii mpendwa, hewa haingii. Usitusumbue na maombi. Njoo kesho tuombe hapa, urejeshewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hata kama ni kupanga, usipange chumba kimoja, ukapange hata vitatu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Wapendwa, kuna hoteli ya ujalala. Kuna hoteli ya ujalala. Umezoea kula. We mama pale Mbezi, we mama pale Temboni, niletee ubobo, niletee ubobo. Wewe utakula kula ubobo wa Mbezi na Temboni. Haujala, kuna ubobo haujala mahali. Kanisa, haleluya. Kuna menyu haujala mahali katika jina la Yesu. Na kuombea hautakufa bali utaishi mpaka uone ubora wa kesho ya Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Kuna kitanda hujalalia, yani ifike mahali utoke kwenye gorofa yako wewe na familia yako, useme jamani, tuende Arusha tukakae kwenye hoteli moja, tukae hapo hata siku 3, hata siku 5, hata mwezi, katika jina la Yesu. Inawezekana. Pigia Yesu makofi, haleluya. Hayo majira inawezekana. Kuna mtu anasema hivi, mtumishi, wewe unajua mimi hapa ni saa 12, maisha haya hata kujenga. Amini kwa jina la Yesu. Amini kwa jina la Yesu. Amini kwa jina la Yesu. Aliyeleta divai njema wakati wa mwisho atakuletea baraka ambazo jicho lako halijawahi kuona. Atakuletea yale mambo ambayo hata ndani ya moyo wako hayajawahi kuingia. Kuna baraka ambazo hazijawahi kuwazwa ndani ya moyo wako, hata jicho lako halijaona. Ni maombi yangu kwa Bwana akazifunue hizo baraka, azilete kwenye maisha yako, akafunue viwango vya fedha ambavyo hujavifika katika maisha yako, akuletee mema ya viwango ambavyo haujaviona, avingirishe aibu ya kesho yako, alete heshima ya kesho yako, avingirishe machozi ya leo yako, atengeneze heshima na furaha ya kesho yako katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Haya mambo inawezekana kwa kiaminie. Sema e nafsi yangu, sema e moyo wangu, sema e moyo wangu, hata kama una umri wa saa 12 bado kuna baraka. Zile baraka zako za saa 2 asubuhi na saa 3 asubuhi na saa 4 asubuhi na saa 7 mchana, bado Bwana aweza kuzileta na atazileta katika maisha yako. Nawe utamfurahia Bwana katika uzee wako, utamfurahia Bwana katika miaka yako. E nafsi yangu, usiwe mlegevu kumwamini Mungu aliye hai. Kataa roho ya hofu na kataa mashaka na kataa hofu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninajivua roho ya hofu, roho ya hofu, roho ya mashaka ya kutokuliamini neno la Mungu aliye hai. Wewe moyo wangu, wewe nafsi yangu, wewe nafsi yangu, wewe akili zangu, usishindwe na yule kikongwe, na yule Sara aliyemwamini Bwana akiwa na miaka 99, akamwamini Bwana na akapakata mtoto. Na we nafsi yangu, na we moyo wangu, muamini Bwana.
Haujafika miaka 80 wala 70, bado haujafika. Mwamini Bwana atamleta Isaka wako, baraka zako atazileta katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu mwenye tabia ya kusema kwanza kabla hujatenda, na wewe ni Mungu mwenye tabia ya kuyatenda yale uliyoyasema. Baba uliye mwema, umesema nami kwa habari ya kesho yako kwamba ina nguvu kuliko ile kesho ambayo shetani ameiandaa kwa ajili yangu na uzao wangu na familia yangu. Baba uliye mwema, ninasimama kama Ayubu alivyolaani ile siku aliyozaliwa, nami e Bwana ninailaani ile kesho ya shetani katika maisha yangu. Ninailaani kesho ya shetani kwenye uchumi wangu, kesho ya shetani kwenye afya yangu, kesho ya shetani kwa watoto wangu, kesho ya shetani kwa ndugu zangu, kesho ya shetani ninailaani, ninailaani, ninailaani. Kuzimu sikia, kuzimu sikia, shetani sikia, ninailaani kesho yako, kesho yako, kesho yako, kesho yako juu ya maisha yangu. Ninailaani kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya fedha ninayotoa jioni ya leo. Shetani sikia, kuzimu sikia, mizimu sikia, uchawi sikia, mapepo sikia, mateso sikia, madeni sikia. Ninailaani kesho yako wewe shetani, haitainuka, haitatimia. Kesho yako ninailaani, haitakuwepo kwenye maisha yangu, haitakuwepo kwenye maisha yangu na watoto wangu na uzao wangu na familia yangu, haitakuwepo, haitakuwepo. Tabiria kesho ya shetani kwenye maisha yako, tabiria kesho ya shetani. Fanyika nabii, fanyika nabii ya kesho ya shetani. Endelea kuitabiria kesho ya shetani kwenye uchumi wako, kesho ya shetani kwenye ndoa yako, kesho ya shetani kwa watoto wako. Tanzania sikia, ardhi sikia, ulimwengu sikia, ninaitabiria ile.